Lakini kama kuna mwanamume ambao huwa yani naona analea watoto vizuri ni yule Oga Obinna, pia analea watoto wake vizuri.
Koma.
Oga Obinna wamjua? Yule wa nani hiyo wa demu wa Facebook. Namuona wako na bond nzuri na watoto wake.
Hata mi huona hivyo, lakini naonanga ni kama ana overdo ama
Yeah, mi naona I don't know.
niache rombaya. Unajua si tunakuwaga na rombaya na Diana.
Na vitu mingi zinakwanga tu za kamera.
Kamera hata ndio hata nilikuwa nataka kusema.
There's a lot of people who do stuff for camera here.
Fathers.
You got
It's more for the camera.
Online fathers.
But also the fact that Diana uliacha watoto wako hukuacha for long na ukawachukua.
Yeah.
Unajua kuna watu wanaachanga watoto wana turn 18 years. Na hiyo yako si kuacha, ni like anyway nafika hapa na kuja.
Yes. Mimi namuona anafanya kazi nzuri sana. Huwa na follow paka YouTube channel hiyo ya watoto wake.
Imagine.
Napenda
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Amekufa juu amekimbilia alifanyia TikTok.
Oh, ati unamaanisha ati.
No, group tulimaliza sisi. Vile alikuwa na watu alikuwa nauliwa.
Kumbe ni doa amemleta pale amkamue. Hmm?
Unajua lately tangu atangaze hiyo match hajakuwa akiguruma. Ngojeni hiyo match iishe, mtasikia vile ataanza kuwagurumia kesho na rrrr.
Kwani hawezi
Mtasikia tu kesho from tomorrow.
Kulika na yeye jamani, hakuna, we are tired.
Ati vipi atanguruma vipi?
Eh? Hajakuwa akiguruma siku hizi.
Na watoto wawili.
Magi atanguruma vipi ati?
Nobody on this platform can bother me. Let me tell you something.
Bas.
My friend,
Ndio hiyo, anaguruma.
my friend, if you
Hajaguruma lately.
Important.
don't have bread, you can't tell me nothing.
In fact, sijasikia semi-literate.
If you don't have bread,
Hiyo word semi-literate twats.
little twats.
Akini.
Guy.
Hebu niwaambie guys, semi-literate twats sijaisikia recently tangu atangaze match.
Hata mi nilikuwa nimeisahau.
Mi nashangaa sana na hapo.
Di, si urudie tena.
Hao hao watu wenye huwa wana mi ushanganga hata watu wenye huwa wanashare na ati kama wako normal.
We di, hebu rudia tena. Akidi, hebu rudia tena, tunataka kurekodo yawa.
Mi najua mwenye anataka kuja kukanyaga sana sana ni Meru Pretty.
Uongo.
Ako na beef na yeye.
By the way, I think I'm taki karibu na yeye.
Yeah.
Mi niliona alichoose Big Daddy over Meru Pretty nikashtuka.
It was Big Daddy over Meru Pretty kwa sababu ya kina Fine Girl.
Elewa.
Umesikia?
Oh yeah.
Yeah, don't be fooled.
Oh yeah. Aki she's very calculative.
Anajua Kenya anafanya. She knows what she's doing now.
Aki hata kama we si gift akikuweka pale, hiyo ni doa anakuomba.
Yes. Now go.
Nakwambia hiyo malitali jana alimtumia 30K akamwambia tena kesho atatuma do ingine. I'm like, ati ya match. I'm like God, huyu msichana ana sound unstable and going through something, but juu ya pressure ya TikTok yule unajua amefietu.
Ai, ati atachukua pesa yako hata kama umebaki na dakika 2 ukufe utampea. Atakwambia hii ni imebaki, hiyo pumzi imebaki na ingia kwa kibeti. Nipe.
Amefietu mwanamke anatoka platform to platform.
Ati has no huruma for nobody. Mi nimekwambia. Huyu ana. Aiye naye ana.
Tena ni ukweli.
Ah ah.
She looks unstable. She sounds unstable.
Na pia atakangi competition.
Aiye naye hapana.
Akiona ni kama unataka kucompete na yeye kwanza kwa brenyo, lazima
She will never, she will never, and she will never ever acknowledge that someone is even more beautiful or better than her. Never. Ati will never acknowledge, she will never give flowers or compliment anyone, even when they are better than her. Never. Hawezi.
Adi, si urudie tena. Mi nataka kusikia. Hebu rudia wewe nawe.
Fufue.
Address, hebu tu address. Tunataka kukua ati address us please.
Koma Magi, hizo vitu za ukujanga tu.
Ukiniambia ni kwa address, ni address haitakuja vizuri. Kwani unazoom wapi na wewe JB?
Unataka kusikiza nani wazimu huyu nani? Huyu mwenye anashinda amekuweka kwa mdomo na umenyamaza.
Nani huyo?
Tugachieta.
Mm-mm. Not interested at all.
By the way, jana watu nani Waitherero nilikuwa mahali Waitherero alikuwa alitusi watu but alinipea challenge.
We.
By the way, mmesubscribia Jback mwenye mko hapo kwa box. Najua Diana umesubscribe.
Dini
Aliwapa challenge. Mimi nilisubscribe sijui 6 months for 6.
wa Kikuyu. Waitherero pia kanakuwaga ka tribalist.
But alikuwa pia na point. She had a point but the way alideliver vibaya.
Yeah, most of the time ako na point lakini venye anaiweka inatokea vibaya.
Hebu na tu subscribe. Hii ni chill spot.
Hata ni moja imebaki goli ishe ni set ingine.
Hebu nione. Juu si kila siku tuko na nini? Tuko na coins.
True, very true. That is very true. Service, this is spoiled, eh? Take it for repair. Okay.
No, I can do it already.
Okay, try. Sasa kama Saidi,
Sherry, thank you.
sasa nisiongee.
Nimechoka wewe. Lakini kesho sitaki kufanya chochote, nipumzike sababu sasa Idi ikifika niwe niko relax. Maanake tangu nifike ni mzururo tu najua. Mzururo. Jana mulika mpaka saa ngapi binti Kiziwi? Niliwajoin nikiwa niko kitandani. Nililala sijui nililala vipi. Nikiamka napata bado mwaongea.
Wapi jana mimi sikuwa live.
Aka JB akaacha watu hapo.
Jana urongo alibleki.
Ali Blake akaangusha watu.
Niliona wadansi yani mpaka nataka kuamka na mimi ni join lakini siwezi. Nilikuwa nimechoka. Nikasema nikaweka simu.
Ni aje? Kwani umenyamaza aje V8? Ah, ah, koma.
Nikaweka simu hapo nikalala.
Mnajua kitu moja yenye Magi ameongelelea Magita
Bwana Hera, thank you. Ehe, ati Magi?
yenye I regret and I'll just make this confession. Ile kitu mi regret kuachia vile niliacha watoto wangu home is the fact that nilirob msichana wangu mkubwa an opportunity to just be a girl, unaelewa? Because she felt like she had the responsibility ya kuangalia wenzake. And that's like one of my biggest regrets, unaelewa? Though nilikuwa na housekeepers, but still
Yeah, kuna ile.
I felt, yani mpaka
But were you planning to stay in US forever without taking them? What was your plan?
Oh, no. My plan was just to explore the world. Me, I wanted to be free and just find myself. That's all.
Okay.
Without the kids.
Lakini kama kuna mwanamume ambao huwa yani naona analea watoto vizuri ni yule Oga Obinna, pia analea watoto wake vizuri.
Koma.
Oga Obinna wamjua? Yule wa nani hiyo wa demu wa Facebook. Namuona wako na bond nzuri na watoto wake.
Hata mi huona hivyo, lakini naonanga ni kama ana overdo ama
Yeah, mi naona I don't know.
niache roho mbaya. Unajua si tunakuwaga na roho mbaya na Diana.
Na vitu mingi zinakwanga tu za kamera.
Kamera hata ndio hata nilikuwa nataka kusema
There's a lot of people who do stuff for camera here.
Fathers.
You got
it's more for the camera.
Online fathers.
But also the fact that Diana uliacha watoto wako hukuacha for long na ukawachukua. Unajua kuna watu wanaachanga watoto wana turn 18 years. Na hiyo yako si kuacha, ni like anyway nafika hapa na kuja.
Yes. Mimi namuona anafanya kazi nzuri sana huwa na follow paka YouTube channel hiyo ya watoto wake.
Imagine.
Napenda kale kamwisho kako very talkative, kajanja. Hiyo bond yani huwa wananifurahisha. But kila mtu ana mtizamo wake.
I do like the way anawaraise, lakini sipendi venye ana treat mama za wao watoto. Me the fact that yeah.
Hana heshima kwa mama ya watoto, hawezi kuwa analea watoto vizuri.
It is the hope, yes. Me point yangu ni yeah.
That's what I wanted to tell you. If you love your kids, you respect their mother and love them. That's what I'll tell you.
And I'm sorry, and that's why sipendi nani, that's why sipendi Big Daddy from the word go.
Mwanaume
Na si eti mtu alikuja akaniambia Big Daddy yuko. Me I'm one person nitakaa hapa nikusome kikwangu. Si eti niambiwe fulani ni mbaya. But from the word jump, I don't like that man. Why? Ana treat yani mama ya watoto wao vibaya sana. Wacheni niwaambie kuna drama za TikTok. But ikifika ile place unaanika mtu alikubebea mtoto for 9 months, unaongea shit. That is where we draw the line. It doesn't matter eti mtoto wa nini.
Daddy doesn't care. Yeye ajali. Wewe ndio unajali. Yeye naye ajali.
It doesn't matter hata kama you are the best dad hapa kwa unatuonyesha hapa TikTok, you don't respect the mother of those kids, you will never respect those kids. Wacheni waambie ukweli. Ni kama charity. Charity starts from home. Lazima usaidie watu wenu before kuja kusaidia watu wa TikTok. Uko hapo ukionyesha watu uko na pesa, unatuma malions, unafanya nini na watu wenu wanalala njaa literally. Hata kwenu hakuna kikombe ya kukunywa maji. Na watu wanasema aki jamani, Nina ni mzuri.
Huyo wazao hao wako wa nini wazee mababu wenye walianzisha hiyo kitu ya Charity Begins at Home nimewakataa kabisa. Juu mimi sina responsibility ya watu wa kwetu, nikome. Babu nikome mimi. Huyo naye nikome because at the end of the day, listen, you don't have to take care of people who have no respect for you. Most homes, kuna mahomes mingi hapa zenye hata hazideserve hata peni ya mtu.
Diana,
Wako na entitled.
which is true. Hutasaidia mtu akupee heshima, lakini hebu nikuulize Diana, mtu wenu anayokupea heshima juu na wote si wote wabaya. Kuna mtu mmoja tu hivi ako na kaheshima, hutasikia ameanguka ukose kumuinua.
Enyewe mimi Diana, si mimi niko na dysfunctional relationship. So wacha tu ikae tu.
Mi haki sijui.
You know what?
Kwanza mi nakuanga na guilty sana.
Mimi nowadays na prefer kusaidia stranger mwenye hata akirudi kunitusi. Sio kama mtu wetu sana. But hata hao ma strangers.
JB umemwa vipi kuhusu Miskara? Tuanze maandamano.
Chekesha.
Nina akwambia alimchangia akanunua hadi michele za 20 sijui ngapi.
Imagine hiyo mchele iko bado kwa mamangu, nimeiona ikanitia uchungu.
Wewe unasema nini? Na yeye mwenyewe alituambianga kwa video eti yako bado anakula mchele za Miskara. Miskara si ndio ujue? Nina umejua Miskara ndiye aliuzia Recho pia mchele. Chekesha.
Wacha.
He, he.
Hata mimi nikisikia jina yake nasikia uchungu. Hata heri
Ukumbuke hiyo yeye ndiye aliuzia.
Nakwambia Tesla.
Yaani
inauma.
Imagine nimefika Kenya, nimeenda kwa mama napata hiyo mchele bado iko, nikaiangalia
tulifanyishwa double slap.
Mi ningeitupa.
nikasema ni sawa tu.
Mi nina roho ndogo ningeitupa, siko ubaya.
Ningemwambia nini mamangu?
Yeah.
Ningemwambia vipi?
Tulio mwaka alikuwa mmoja.
Nimesema nisimpatie stress ya ujinga wangu wenye nimefanya TikTok. Mpaka Mpeketoni, mi naupata kwa mamangu bado huko. Lakini nikisema niuchukue niutupe, mamangu ataniuliza maswali, alafu mamangu ataanza kusema, mbona tupa chakula?
Mi bado niko kwa denial, yani
Oneni Pauline anatupatia magonjwa mengine. Pauline koma.
Oh my God.
Ni sasa unajua sikutaka kusema hiyo kitu juu mimi nilishaiona.
Unajua anaweza kuwa anafanya modeling ukweli.
Yes, nilishaiona hiyo kitu.
Ndio maana amenyoa kipara kama Jaiba.
What? Bye. Kwa hivyo ni staili yenye ina suit kazi yake.
Exactly.
Hao watu wanaweza fanya tujiue.
Ai, kuna kazini yake aliniletea chai yake eti yo ujinini. Yo uingizanga mkono kwa throat akishakula atapike ndiye asikue mnono.
Wa inaitwa nini?
Hey, maisha ya models
Bulimia, bulimi.
Na sisi tuko na yeye na lakini sisi anatu.
Kwa hivyo yani yule ni modeling ama alikuwa kutafuta pesa za kwenda UK kumodel, America kumodel.
Imagine, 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 imagine.
We ah, ah.
By the time hakuna mchango.
Mi nilishtuka. Hey.
Hata mchango ya Winnie haikuniuma hivi juu ya Winnie kina JB walifanya clarification.
And guys, ukitaka kujua huyu mama ametumia pesa, do you know there is not even one relative of Miss Kara amejitokeza hapa kuongea? Do you know amejiprotect na familia yake yote?
Pesa utas.
Yeah. Hey. We.
No, Tesla nile ni wajua kuna joto alafu ni venye nilikuwa nazunguka zunguka na mama ndio maana alafu niko kwa nyumba.
Ala, hebu ona Pauline.
Ndo, niko kwa nyumba.
Pauline ndo huyo anatuua.
Lakini yeah, lakini nikiwa naenda njaro zangu peke yangu, yani zile njaro zangu zile zetu sivai dera, lakini kama naenda na mama sokoni we nini.
Pauline
Oh, dera la kara. Oh, kwa nafikiri wasema hivi venye nimekaa nikubweka nimechoka, lakini kuanzia kesho
We JB una behave vibaya. Live inaenda kuanguka. JB, stop it. Hebu guys tapu.
Live inaanguka kwa nini?
Si kuna darkness hata hiyo face yako hakuna kitu inaonekana.
Oh, niligeuza juu ya mtoto D, hajalala.
Oh, okay.
Babake amelala, nimebaki peke yangu, sijui niende kwa bed ndio juu wa
Okay, jamani venye nilikuwa nasumbua JB kwa WhatsApp, namuuliza JB, umemsikia Miss Kara? Anarudi lini hospitali?
Ungechekesha. Kumbe ilikuwa wewe, hiyo ndio trauma umekuwa nayo ndio umepotea. Ulikuwa healing. Hey, ulikuwa therapy.
Eh, umemsikia anarudi lini? Anarudi lini?
Pauline, Pauline, what's
Anahitaji pesa ngapi?
la kusema mimi langu jicho Miss Kara, popote ulipo ubarikiwe.
up? Pauline, how are you?
Hata mi na sijui ni mlaani ama ni muombee.
Pauline una
Mi hata
ongeza zote mbili.
Namwambia tu abarikiwe, lakini kama wewe venye umefanya unaona ni sawa, Mungu yuwakuona na Mungu atakulipa.
bado niko kwa denial sana.
tangu lini tukaanza kuombea wezi?
Mm. Ah, Mungu anamuona, Mungu atamlipa.
Pauline, hebu tuambie haki.
Malipo ni hapa hapa duniani. But, by the way ni mrongo. Sababu gani JB? Sababu venye kila kitu imehappen, akaja akajifanya ame clear the air, amepotea kabisa. Kama kweli ingekuwa anaendelea na matibabu, ingekuwa bado anaendelea kupost kututia sisi aibu.
Yeah.
Unaona?
Yes.
JB nasema
Angekuwa hiyo post tu for the sake of wale wenye wamemwamini. Umeelewa?
Yeah.
venye nilikuwa na kusumbua WhatsApp JB, anaendeleaje?
Haki.
Anarudi lini? Si umpigie, si umuulize anakuja lini?
Imagine. Da. Hey.
Eh?
Basi ninamwambia sistangu
Unajua guys, mnajua kama Miss Kara ni kuwekelewa, alikuwa amekelewa, angekuwa alisharudi kuzata rais. Ange, yani you know, kwa sababu hiyo yani kutoa ile kuondoa ile donor fatigue.
Mpaka JB
na for the sake of her, wale watu wake wenye walimwamini, wacha sisi ambao tumesema ametukona, wale wenye wamemwamini, angewafanya wale wasionekane wajinga.
Yes. Yes.
Angekuwa anakuja anajipost, anaendelea tu na hiyo, sijui ni therapy yake ama ni physio, sijui ni yaitwaje hiyo
Ehe, hiyo makimu hizo zote.
chemo hiyo, ingekuwa anapost mpaka sisi tuambiwe mumeona tabia mbaya tusutwe, lakini angalia venye amekaa, cause hakuna kitu anafanya.
Ehe.
Aki nakumbuka naambia JB mwambie akuje, wajua Miss Kara hafai kufanya kazi hivyo sana. JB anasema "Ah, lakini wajua ninio binti wajua lazima afanye ndio ninio inaitwa aje imzubaisha at least asifikirie sana ugonjwa."
Imagine.
Anambia but atachoka sana, inafaa tumchangie hata asifanye chochote.
Eh, ngoja.
Zenu sauti inasumbua kidogo,
Ai, nini mbaya Sara? Sauti umeshikwa na homa.
Hey, God.
mnaweza nikumbuka?
Aki msituchoche jamani, please. Hey.
But nataka talk to the people, introduce yourself.
Ngoja kidogo.
Oh,
Ngoja kidogo.
mimi ni Miss Kara, niko Kenya.
Haki vile alikuwa na, unajua kwa hii clip ukikuwa very keen utoe emotions utasikia ni kama ana fake.
Erstelle jetzt mit dem Lebenslaufgenerator deinen Lebenslauf und finde ganz einfach einen besseren Job.
Ngojea kidogo niwacheze.
Stepstone, deine helfende Hand, wenn es um Jobs geht.
Essen getrunken.
Ah,
Zeit genutzt.
Oh, hii mpaka Nyasuku Rosa kumbe alituma 20,000 maji.
anadanganya huyu, atume gani? Ya chang'aa.
Hey.
Auze chang'aa the whole night atume. Koma.
Ati ulituma 20K Nyasuguta koma.
Huyu muongo kabisa.
Ataituma aje na all the time Nyasuguta hata akili yake kwangi iko timamu.
JB ile juzi Nyasukuta namsikia, nilimsikia akisema kuwa kuna mtu anakuja kanino na 1,500 alipata kisha.
Eh. Imagine 1,500 ati atumie ni model nini 20K. Haya, ngojea msikie.
Hey, nilicheka hiyo siku.
Habari zenu, sauti inasumbua kidogo.
Lakini JB mbona atufanyia hivyo?
Sarah, sauti umeshikwa na homa.
Unaweza nikumbuka?
Aki mwanamke gosh.
Yeah, but nataka introduce yourself.
Wow. Miskara, niko Kenya, Nairobi.
Hapo karibu sauti irudi normal.
I'm a cancer patient on treatment.
Niko Kenya, Nairobi.
Kwa sasa hivi nauza cereals, ndio inanisaidia napata treatment.
Habari ya? Si ngumu hata kufake. Haya.
Done. Miss Sarah, introduce yourself to VOO TV, ambiwe ni nani na uko wapi.
Habari yenu.
Habari zenu, sauti inasumbua kidogo.
Ai, nini mbaya?
Unajua, hebu ngoja, hebu note,
Guys, mnasikia hapa mali anasema hapa anajaribu kuitune aone kama imeingia.
alafu note anawaintroduciwa sauti yake ikiwa mbaya. Why should you? Yani ana introduce sauti yake kuwa mbaya kidogo.
Yaani ana test, anafanya testing testing.
Ya, anawaambia yani ndio msimsumbue ama let nobody asipay attention.
Yes.
Sauti nasumbua kidogo.
Yes. Anafaa ongee mpaka watu waulize what's happening.
Yes, because watu ndio wanafaa kukuuliza what's wrong with your voice. But yeye ndio alikuwa na introduce shida ya voice yake.
Yes. I think Otoya alikuwa pale na Suda akicheka na mali safi. Juu kuna time anasema ati akimsinicheke. Kwanza hapo mali anafanya aba, no.
Alikuwa hapo akicheka akitaptap.
JB, habari zenu?
Aba,
JB tukubali.
Chezea wewe.
Alikuwa mwizi smart.
Sana akianza hivyo, hiyo ni sauti anatesa aone kaa imeingia.
But mjue, mkae mkijua Miss Kara hajaiba peke yake. Hiyo ndio nimewaambia.
Alikuwa mwizi smart sana. Ni hata mpaka JB akwenda kwa details.
Hey Nancy.
Normally unaenda mpaka kwa details unauliza. Yani
Aya, mtasikia venye ana introduce sauti anaanza na ndio aone kama imeingiana ile igia anataka.
Done.
Na anakaba wapi mpaka si kukaba hivyo na hiyo time yote akiongea si ni uchungu jamani. Lakini pesa watu inatoka mbali.
Unapenda pesa wewe.
Uchungu iko na pesa.
Ehe, ndio nataka kuuliza wewe nini?
Yaani pesa iko na uchungu.
Mimi nakoma.
Aina.
That is funny but ni sad. Juu sasa ni ngumu sana kusaidia.
Unajua sasa hii ndio na mimi niko very very sure mwanamke si mgonjwa. But yani unajua kuna vitu zenye tulikuwa tuna overlook. Unasikia venye Diana sahi kwa hii clip ndiye anakuja kusikia ana introduce sauti.
Yeah.
No, just talk because you're sick. Let people ask why you talking like that so that you can explain.
Mpaka siku ya mchango JB anasema aki tusimuongeleshe sana, msimuulize sana maswali, amechoka.
Umechoka, ukichoka tu nini?
Naye nilikuwa saved, nilikuwa na fly shui naona JB
JB alituambia Diana
Diana mpaka kidogo
nikasema tu huyu
mji
nikuulize kwani unioni?
mama amenitaja tu jina eti Diana, habari yako.
Nilikuwa mpaka naogopa kusalimia, unaingia unatoka, unaingia.
Nikapita nikienda
Nikashindwa na huyu Diana aoni huyu amebakisha miezi 6.
chekesha
ati mchango ya kwanza JB ulituambia venye Diana Ross ingefaa kuwe, lakini sijui ameshikika. Mimi nikasema
It's race against. Hapana, unajua ni wale watu wa kuniuliza D ako wapi juu a lot of times watu wamefikiria mimi na D tumekosana kwa platforms.
Ah, okay.
I think ilikuwa hiyo time. So wako zile za D ako wapi? Mara this ni mara nyingi wanasema tumekosana, mara nimedrop sijui ni kwa TD. Yaani watu wanajua tumekosana kama sisi hatujui. Watu hawajazoea me and D can argue and it's
mnakosanishwa.
Ati kazi ni kwenda kinyozi daily.
okay.
I think I responded like that. Dia alikuwa na fly in out. You know, hata hatmi hiyo siku hakutuma.
Sikutuma ngo. Nikasema huyu mwanamke ngoja atakuja kujua.
Au kutaka kukuwa part of the life.
I didn't want to, but you know you didn't notice at that time, na pia sikutaka kukupush because niliona kama uko invested. Unajua after mchango ukarudi tena ukanunua mchele zake kilo mia ngapi? Hey.
For peace, nilikuwa nataka kuvunja nini?
Nilikuwa na fly tu shwa naenda nikapata hapo kama kupenda raha amekaa polepole anangoja mchele.
Nilikuwa nataka kuvunja record ya Sialo.
Unajua?
Na alafu nikaanza kucampaign kumuitishia Lion.
Nikasema eh.
Lion ya kwanza kila mahali. Karibu ni text Omote, karibu ni inbox Omote nimwambie please mpelekee Lion juu Omote aliweka challenge ati sijui mwenye atafanya nini atapata Lion ya kwanza this year, something like that.
Ulitisha Lion.
So
Omote kweli this year atatumata lion. Mi naona kama this time Omote na Sialo wameamua kuna gift watapatia mtu.
hata mi sioni nikawa
No, I think they have just decided to invest in themselves and I love it.
yeah.
Very good.
So hii story ya Omote aliweka, hata niliona gavana Mchina pia ameweka hiyo post. Ni ile post ya kufanya watu wa comment, unaona? But nilikuwa nakaa hivi nasema we, sijui ni muinbox nimwambie please mpelekee Lion ya kwanza. Ningeanza kucampaign nitumiwe Lion ya kwanza this year, labda ingekuwa ilishafika. Nilikuwa busy kukampainia, yeye alishapata. Imagine mpaka kina nani wale Riri. Mimi sikuwa najua wako pamoja na kina Riri.
JB. JB.
Unajua wako pamoja di?
Mimi je, ushainisikia nikipigia debe hapa?
Yupi?
Jamani, Mungu atawalipa, heri mumsaidie huyu kuliko kwenda
Huyu ako US.
Yes, yule unajua yule ndiye ati alikuwa siku ile alikuja ku set record straight. Ngoja si huyo Riri ndiye alikuwa tu kwa guest ati akisoma documents. Kumbe walikuwa wanajuana.
Another con woman. Another con woman.
Ehe, walikuwa wanajuana na mimi sikuwa najua. Wakikuja huku kwangu walikuja kama TikTokers tu wenye wamesikia ni story, hawakutaka kujionyesha like they are together, lakini wakati alishikwa ndio sasa tukagundua kumbe wako pamoja.
hajakuja na venye alipa. Huyo si ndio yule alipanda hapa akasema heri mumsaidie, hata mimi nilimsaidia juzi, si ni huyo?
Yes. Na kucover up hiyo story ndiye huyo. Imagine yeye ndiye alikuwa na document akisoma zile document yeye alisema hata peana, and then yeye ndiye alimtumia of course Lion hiyo siku.
JB, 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 JB.
Yes dear, I'm listening.
Hebu ni mute, mi nashindwa kujimute huku.
Okay, all right.
Yeah, mi kama kuna part ilishika mpaka nikakimbia kwa JB nikilia, nile part alisema ati aki mimi sitaki kufanya ati mtoto wangu. Eh, hiyo nayo
Ati anataka mtu akaekae na mtoto wake for a little bit long.
yeah, hiyo statement iliniguza mpaka kwa maini. Ndio maana nilikuwa kila siku yeah, ndio nilikuwa nakupush na kuambia hata account ina kazi.
Mimi mpaka nikalia. Na anajua mahali pa kuguza binti juu hiyo statement alirudia sana.
Ah, mimi hata nashangaa, mimi nashangaa,
Alishiki akirudia hiyo statement all the time.
mimi sichangi, nilichanga pesa,
Anataka kukaa na mtoto wake.
Options zingine kama siku nashangaa ufanye vipi, ulaani mtu umsamee na aende zake ama ufanye nini?
niliacha Facebook. Wallahi tena.
Mimi hata sasa sijui.
Kwani Magia alianguka?
Mi bado niko kwa denial ya kupona.
Mimi nimeingia kwa mamangu naona mchele uko hapo kwenye ndoo umewekwa, nikauangalia.
Hata unakosa appetite ya kuikula hiyo mchele
Mi ningeumwaga,
Naula vipi?
inaweza vibaya.
Naula vipi? Si nimeenda kuchukua sima leo, wamepika mchele, ni juzi ndo wamepika mchele, sijui ni nauangalia hivi.
mi siwezi ukula, sikudanganya ni nini.
Hata mimi siwezi.
Alafu sasa siwezi mwambia mama, nikianza kumwambia mwambie tena hata ninatuma na pesa kwa juu, mamangu atapiga kelele.
Guys, watu wanaanguka aki tap tap. Please.
Mamangu atapiga kelele. Sasa namwangalia tu. Alafu sitaki kumpatia stress zangu za TikTok huku nimekuja nikakoniwa na ujinga wangu. Alafu enda mpatia mama stress uanze kumwelezea. Wewe wajua 20K mtu wa Kenya ni pesa nyingi sana kwa mtu wa Kenya.
Sana.
Yeah. Mi ningechukua hiyo mchele ni mwage, nimnunulie ingine nimchenchie kama ajui.
Atateta mamangu, atauliza. Ataambia mbona umwage chakula? Atateta.
Ah, we. Alikuwa mwizi mwerevu, inafaa na tukubali kabisa. Alikuwa huyo ako na degree, ama sasa si degree, PhD. Alafu alikuwa anakuja anasema atarudi akienda sijui ni cycle ingine ya chemo, mpaka anasumbua JB kwa inbox. Namuuliza JB, jamani, piga miskara ya jalini tena mchango.
JB ananiambia tulia, alisema mwenyewe ikifika time ya kuninio atakuja. Naambia jamani, basi tumchangie hata basi asiuze tena mchele. Yaani nilikuwa nataka aishi kama princess.
Imagine.
Miskara popote ulipo, na pengine ako na mshefa, pengine wameenda honeymoon.
Alafu unajua mimi kitu inaniuma of all the things ni kuna kesi genuine zitakuja zenye mimi kwa mfano nishajitoa na story ya mchango, hata JB uniite nini, mimi nitakwambia tu I can't, I'm not in anymore.
Yeah. Aha. Hata siwezi waita, si nimesema mi mtu akiingia anablokiwa, period. Saki.
Ati umesema vipi?
Mtu akiingia hata inbox kuniambia maneno ya pesa na mblock.
Sijasikia.
Yeah, mimi sitaki pia.
Hata mi that. Nimechoka. Enough
But it's sad, yeah, juu unajua kuna watu genuine, watu kama watoto. Yaani mpaka unashangaa what is okay, what is
Au mimi saa hii maybe nikiingiwa na imani na changaza jeneza, mtu amekufa,
kabisa.
mimi
sichangi.
Hata hizo za jeneza at this moment
sichangi za matanga.
Niambie, niambie.
saa hii inakuwa ngumu.
Mimi sichangi popote. Hata sina.
Inakuwa ngumu, ni kama Lux wakati alikuja hapa juzi jamani we.
Nani huyo?
Lux. Lux alikuja hapa juzi kuitishia sijui nani mchango.
Hizi mchango za TikTok hazitaisha.
Nilisikia ni kama ananichosha.
Before TikTok kwani watu walikuwa na survive vipi jamani? Ah, hata sina tumechoka. Mimi mwanangu mkinipata tena na changa, yani naomba mninyonge. Nishawapa harusi.
Kuchanga nayo tumemaliza.
Na watu wengi walikuja juu yako JB ya juu tulikuja.
Watu walikuwa wanatoa doa hapa haki juu yangu and that is what makes me feel horrible.
Yeah, mimi ni mmoja wao.
Yeah. Kina nani Nina pia. Nina akwagi akichanga.
Yeah. Juu tunajua ukijuana na mtu ushafanya kila kitu bla bla ya, but anyway shit happens. Wewe nao umebeaten, unasema once bitten twice shy. Wewe umepigwa mara mbili.
Nimepitia pitia wewe. Kwanza Winnie, alafu leo nimeambiwa na huyu mchawi wa magazeti anaitwa June ati pesa ya Winnie tuliiba. Gosh.
At this juncture, ama sijui juncture, sema tu yes. Next.
By the way ni yes.
Next.
Niliiba nikanunua shamba.
Kanunua gari.
Watu wa kubita, gosh. Mpaka kuna mwingine hapa amesema hey, we mi mpaka nashanga. Yaani things like nini, vitu kama braces zinawapea mpaka stress na discuss. Ati zimekwama kwa mdomo ziko na 2 years. Gosh.
Hey, nimetuma Rose bahati mbaya.
Braces cheap ziliekewa Kenya. Gosh. Yani you say things just to make yourself feel better, eh?
Yeah, it has to do with self.
Everything is a yes.
Iko na self esteem, to do with self esteem.
JB, nakwambia wanawake kwa hizi street wako na wivu.
Imagine. Imagine Mikebe, how can hata kama ziliekwa Kenya, si Kenya watu wako huko wanaeka braces ama si
Kuna watu tu hawataki
Yeah.
binadamu?
Na kuna hospitali nzuri nzuri.
And then these people wananiita maskini but they expect me again to go for expensive things. Si niende hizo za 20K za Kenya ama?
Na hufanyi kazi, lakini they expect you ati uende Maldives.
They expect me wana expect niendeshe German machine na mimi ni poor, nimeolewa na pena. I don't work. I beg here on TikTok for coins, but they expect me to drive a German machine, eh? Gosh, I don't understand them.
Alafu JB, nani Wakenya wametoa wapi hii tabia? They want to dedicate to nini
Yes, Mama Mariana.
kudedicate your life, vile we utaishi, vile saa zile mtalala na bwanako, saa zile mtaenda holiday, saa zile mtajenga nyumba, saa zile mtaoana, saa zile mtaenda kukunya.
Yes.
Mbona Wakenya wako na hizi tabia?
Mikebe, nilisikia mahali passport mbili zimejaa.
You know,
Yet hata hakuna, kwanza account imekuwa private, juu there's nothing to show. Unajua mpaka nashangaa. Let me see your life.
hiyo that is your life.
You don't have to bring your face. Just show me your life.
Motivate me.
Hata JB, hata kama passport mbili zimejaa, that is her life, wacha ijae.
But still you should know that zimejaa kwa kichwa yake.
Kama
Huyo mtu amebrag hivyo ni mtu mwenye ndiye akatuonyesha pusi. Imagine the only thing alifungua ni kuonyesha bili ati ya almost 1000 na pusi.
Bili ya nini?
Imagine after kuongea hizo vitu zote ameongea how large she's living.
Bili ya 1000 ya nini?
Alikuwa anasema mimi hey, wacha ni kushock. Alisema wacha ni kushock, wacha ni kushock. Akafungua kamera akasema hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Hii ni almost $1000, si hata hiyo ni almost €1000. Hii ni bill nilienda kwa mother-in-law nikapata ameweka hapo juu, nikauliza ni ya nini. Imagine mimi nilijitolea kumlipia, nilijitolea. Unajua ukiangalia vizuri, hawa ni kama wale wenye wamekuwa wanaishi na wazazi, wanashare bill.
Ngoja nikuambie, mother-in-law ni yule mwenye ameandika Mjerumani amchunge.
Yes. Imagine hiyo yote ati anajaribu kwa vita yangu kutrash Wajerumani when we all know Poland is a shit country.
Chekesha, chekesha.
Poland ni choo, ni kama Romania, my friend, ni kama Kenya.
Huyo ni mtu ati juu tulisema wa Poland ndio wanalima huku mashamba
Hey, wamejaa hapa hey, hao ndio wanakimbia huku kutafuta maisha huku Ujerumani.
na kuiba magari. So leo ameandika Mjerumani, Mjerumani atoke Germany aende aandikwe kazi ya home care.
Hey. Sasa si ndio nakwambia zile vitu zenye walikuwa wanaongea, mi nilikuwa nasikiza hata nacheka.
Kwanza hata ikuwa nini JB, ikuwa home care, ati ameandikwa kumpeleka nje, ati kumpandisha stairs Mjerumani,
Mjerumani atoke huku kwao mali anaweza kaa apewe kwanza. By the way, walisema hata mi na bwanangu tunapewanga pesa ya gava, mali wanaweza kaa wapewe pesa ya gava kama sisi, aende Poland huko kwa choo.
pesa ya gava.
Poland is not a country. Alafu akajisahau akasema after kuita bwanangu pena akasema ako na pesa nyingi kuliko bwanake, when mi mwenyewe najua hana anything. Nani who talks about buying a wallet? Who talks about that? We all know she has nothing.
Yani vitu zenye Wakenya JB,
So kama yeye ndiye ako na do and she has nothing according to me. Na nini na bwana? Sasa hapo huyo ndiye chokora.
vitu zenye Wakenya wana brag nazo, imagine ni nonsense.
Mimi kwanza mwanaume mwenye niko na domob kumuliko siwezi kukaa kwanza, siwezi kaa na yeye. Natoka naenda kukaa na mwanaume mdogo ala.
Alafu kumake stories zenye mtu hata umjui mtu unamuongelelea.
Eh.
Haki.
Unakaaje na mwanaume atuko na domobu, unakaa na mwanaume na unajua kabisa unakaa na rika la babu yako. Nasikia anakuwaga ameolewa na guka. Kuna time Pastor Lundi alimtusigi na unajua alikuwa anamjua hadi alikuwa moderator wake. Guka tena wa Poland. Unatumia hizo pesa, vuka boda kuja Ujerumani,
Alafu
uishi maisha poa, utoke hiyo ya magazeti, working at magazeti.com.
JB mbona ana nini, ako na guts za kuanika shape yake, ako na kila kitu, lakini anaficha uso. Unajua ukijificha jifiche kabisa kama mimi.
Basi ndio hiyo, hujasikia akiongea juu ya dento, na mimi naleta hiyo dento yangu, dento kilema naileta hapa.
Sura so personal. Inakaa sura ni personal.
Ako very personal.
Wewe dento yako mzuri wezi leta, juu hata mdomo haifungiki.
Ako very personal.
Mahali nilishangaa JB,
Endelea nani, Mama Mariana.
mahali nilishangaa, yani mtu uko so personal mpaka unaingiza mpaka watoto.
Aliingiza watoto na hajapata panya, aliingiza watoto, sikumsikia hiyo, sikusikia hiyo.
Mtu ako na disability inaingiza ati disability inakuhusu nini? Surely watoto.
Na unajua hata haezi jua, nimesikia akiniambia mbona nimekaa kwa nyumba nisiende holiday. Unafikiria mimi ni kama wewe? Mimi niko na watoto na hapa Ujerumani utoi hata mtoto kwa nyumba ala. Lakini hauwezi elewa wewe, nakwambia huwezi elewa wewe. You cannot. You can't. That is why you I am a mother of three.
Hii kesi ya watoto inafaa ibaniwe kabisa.
Hmm? I'm a mom of three. You can't understand that.
Wanafaa wafunzwe adabu na historia ya kutukana watoto.
Alitusi watu hii Mama Mariana. Anatusi watoto yeye mwenyewe hata anajua kama ako na mayai kwa tumbo. Na hizo analala nazo haziwezi zikamzalisha.
Hapo sasa.
Kama unafikiria ako normal, haziwezi.
Huyo mtu, hii historia ya kutusia watoto nafaa mtu mmoja afunzwe adabu, watu wafunge midomo.
Adabu alishafunzwa na Mungu. Wewe unaona ni kama wako sawa wewe?
Na bado
Ati uko first world countries unadinywa na umbwa. Adabu ndio hiyo walishafunzwa kitambo.
Stop.
You think they are happy? If they were happy, wezi sikia ile nini, the kind of tone.
I am happy, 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 happy.
Oh. Okay, sure. Ah? Hawezi amkia sijui platform ya TikTok asubuhi mpaka midnight 24/7. The only thing you are talking about is a dog.
Mama.
Midnight ama mpaka asubuhi JB, asubuhi ya saa 2.
Yeah, they don't. But they know
Hawalali kama mawanga.
But wao ndio wanaambia watu hawalali. Kama sahii Mikebe bwanangu ako kwa kitanda, nafaa kuangusha hii live niende nikalale na yeye so that they can know I am married.
No, I want to marry you.
You want to marry?
Kweli.
All the time.
I want to marry mama all the time. Come on.
That's well I am you, Papa.
Hey, Travi. Chakierere.
This.
Imagine ati mpaka sasa shani ananiita babe. Mnamsikia lakini huyu?
Namsikia.
Ati babe.
Hey, okay.
Mikebe tuingie tukalale, tuko married.
Nakwambia nina watch series ingine hapa ya teenager mwingine alishikwa ati murder na hata yeye hajui anything kuhusu hiyo kitu. Nakwambia hii kitu inanipatia machozi na mwagika tu.
Oh. Wewe watching hizo ma documentaries?
Hii iko kwa Netflix. Friend yangu ndiye aliniambia ni watch, inaitwa Adolescence.
Mimi nilisahaingi Netflix haki kitabu.
I'm getting just for watoto. Na ubaya lesson ya kuguzia watoto ni tu kuua mtu, hiyo ndio shida.
Hiyo ndio shida.
True Diana.
Juni, hiyo ndio shida. Ni hiyo, sioni kama kuna lesson yenye unaweza funza mtu.
Kusema ukweli, mwenye anakujia mtoto wako si ni mtu wa kumuua, kuseme tu ukweli.
Kabisa.
Ah, huyo ni mchawi.
That's it. Yeah, that's why unaona most of the time watu wanatusiwa watoto, they'd rather not make it worse because hiyo hasira inaweza fanya ukaue mtoto wa mtu pia hata wewe.
Yes. Unajua ukinitusia watoto JB, wacha nikwambie, ukinitusia watoi hata kama wako wanakaaje, naanza kuwaona kama warthogs, naanza kuwaona kama tu vitu naweza pita na gari huko.
Since ameshindwa kukupata wewe personal.
Yaani that is hiyo ndio roho inaekanga mtu.
Hata kama huna hasira na mtoto.
Eh? Unasikia kupita tu mtoto wa huyo mtu because you started touching mine, touching my uterus, my friend.
Hata kama huna hasira na mtoto.
Unaguzaje damu yangu? Because this is me. Yani this watoto ni mimi, ni damu yangu. Kwa hii platform ndio unapata mtu anasema ati anatamani ningekuwa na watoto, ati angekuwa na watoto wangu. I'm like, oh my God, the level of ignorance. Thank you na lady. The level of ignorance. You're like God. Kuna tu mtu mwenye anachukia damu yake. Angalie tu damu ingine huko yenye hata ajui iko na ni inatoka kwa generation inakaa aje, atuanze kuitamani.
Hakuna.
Labda hata ni damu yenye wako na nini ya inatoka kwa nini ya madara wauaji, kwa sababu hii kitu inaendaga generation, hujui ni generation gani. Atuangalie mtu kwa TikTok utamani tu hiyo generation yenye hujui maovu yenye iko kwa hiyo generation ni gani. Eish. Empty-headed women, gosh. Ni venye tu dia alianza kureact wakasema sasa itoshe. Inatosha aje? Inatosha aje when the family has been touched?
Na imagine ati mtu ananiambia imetosha na mtu ametoa mtu aende akataka watoto wangu.
Inatosha vipi?
Aki, Rachel Otuoma is an evil woman.
Eh?
Gosh.
Haikutosha di, haikutosha.
Uh-uh.
Ni ushaona mwanamke evil, kumbe yani ule ni mtu anaweza
Itatosha wakati diro yake itasikia imetosha, sio sisi kumwambia.
ile wakati nitakuwa nimesikia yani hiyo ni mtu mwenye nikiamkia hata saa 9 saa hii naweza kumtusi mimi. Ile time nitasikia tu yani imenitosha tu, I can do it anytime. Can you imagine someone telling someone to go and troll your kids? Alafu anakuja kumwambia asante.
That's so bad.
Eh?
And then unajua kwa hiyo clip ati nani Lady J aliingia pale akaanza kumwambia ati hiyo picha umeiposti nini Facebook.
That's so bad.
Nani Githaiga naye hata hajaget hiyo point, ajui this is Lady J na anajaribu kufanya hii story kulesen nini hii story, yani kuifanya ikae like it's nothing, hiyo kuanika familia yako. Githaiga ana insist anasema hapana, nilitumiwa kutoka US na sio Kara alinitumia.
Kuna mtu anafaa ikuwe ndani siku moja atole bond ya 2 million ama 10 million
Kuwekwa ndani ni kumalizwa. Hakuna, yes, hakuna kuwekwa ndani, hakuna justice kwa kuingililia watoto.
kabisa.
Hakuna mtu alimtumia picha kutoka US. Hiyo picha iko kwa Facebook yangu.
Alisema ilitumwa kutoka US.
Hakuna mtu mwenye najua hiyo the caption itself hiyo Okaro ndiye alimtumia hiyo picha na caption because kuna screenshot niliwaitumia Okaro mimi. But the photo itself is on my Facebook.
Yeah. And that is the truth, Diana.
Na lady yake.
That is the truth of the mimi ukinitusia watoto wako naanza kuwaona kama choo. Kama tu wachawi wadogo. Like they don't look to me kama watoto. Like I think that is a natural nini feeling for any mom.
But can you imagine mtu anakuja kukuambia ati sahi sahi JB mtu akutusie watoto alafu unipate nikisema thank you.
Imagine.
No, no, no.
And then to add on to it, Magda akasema ati I deserved it.
Yes, Magda, lakini si unajua Magda ako loose now, hayuko poa.
No, mimi hizi excuses.
Not an excuse, lakini it's not an excuse, na ndio nakuambia ati unaona D after that ndio amekuja kuexposiwa na ana nini, anakopa 20 bob ya pombe ndio alewe asahau what she's going through.
Ai ai ai, imefanya amenitoka roho.
You understand?
Jesus.
Hey.
What?
€20, $20, sorry.
What?
That is like €17, eh? Anakopa kutoka UK.
Watu hawajui disability ni kupenda kwa Mungu. Eh? Disability kweli unashika mtu juu ya disability.
Lakini mbona ngoja. Na machi ya ati ijaanza. Machi ya ati ijaanza jamani.
Huyu msichana anaitangwa Rispa, huyu ameolewa na Brian mwenye alikuanga wa Nairobi Diaries.
Yeah.
Mlimwambia hizo vitu za kuimplant kwa kichwa zinapeanga watu nini? Cancer.
Oh, hizo manywele. Lakini Rispa si amejiche. I think aka addicted na mwili yake.
Then sasa ngoja nikwambie, akakaa hata vibaya. I'm sorry to say that. By the way, na anauza sabuni za uso. Huyo uso yake ikiwa hajaweka makeup anakaa sijui aje.
I think ako na addiction ya kujinini. Si meno, yani kila kitu. Na unajua akiwa natural alikuwa anakaa tu poa.
By the way, it's true. Hata angeenda anini, lakini hiyo surgery alifanya anakaa vibaya. Lakini au ile kukula na kulanga, unajua hii mwili pia itaki hivyo.
Shida ya Rispa ni kukula.
Hii mwili pia itaki hivyo.
Na una roach yuko di.
Aki nani si utuzumie nani come up nani Maggie kindly. You go for life.
Hiyo match kwani inaanza saa ngapi?
Yani alirudishaga Lioness V kwa kambi nani Diana.
10 minutes to go. 10 minutes,
Enyewe guy.
Ati guys, match inaanza saa ngapi?
10 minutes to go.
Oh, okay.
In 10 minutes. Yani Lioness alirudigi huko. Okay, I hope hatakuja kulia. Hii Lioness tangu confess hapa aseme ati ni credit card wanatumianga saa zingine wananga hizo do.
Imagine. Na anacheza na nani? Ama ana mtu?
Na Githaiga.
Anacheza na nini sijui ni Ghanaian ni Ghanaian
Hapana, si Githaiga.
Eh,
ana nini ni West African.
Si Githaiga. Githaiga atacheza na Mali Safi.
Ni dem.
We nasinzia, naona nikiendelea kuwasikiza kama niko kwa kitanda. We. Jana ulimaliza live saa ngapi JB? Nilikuwa nakuona wakatika, najiuliza kuna nini?
Oh. Nime nini? Oh, nili nini nimemaliza asubuhi jamani.
Ulikaa mpaka asubuhi?
Na JB, we uamka saa ngapi?
Nalalaga 5 minutes nikiset alarm. Niliamka 10.
Yes, Jordan Thomas, niko Kenya.
Niliamka na alarm ya 10.
Eh, mi kama
Niko Kenya.
Unajua bwanangu amkanga asubuhi Mikebe, kama leo he was around, so he was up by maybe 8, 8:30 hapo hivyo. Juu nikiamka sikumpata, nilimpata wameenda super.
kaa one nijafika Mi kaa one nijafika mi siamkangi.
Thank you.
Guy, aki si unalala poa. Mi lazima niamke. By the way, mi ulalaga tu 5 hours every. Kama ni mbaya ni 4 hours. Saa zingine kama ni mbaya, saa zile watu wa Amerika wamekatalia platform.
Maybe 6, 7, yeah, 6, 7 hours huwa zanitosha kulala. Na nikipitisha basi pengine nimelala kama nimekunwa kwa mnyweso kamenikolea ndo napitisha, lakini bila kamnyweso my sleeping hours only 6, 7 hours peke yake.
Hi, Jordan. Yeah. Yeah.
Yeah. Na nikiona kamwangaza kameingia tu, kamwangaza kakiingia, naamka, siwezi mwangaza.
Aki magazeti wametusi Kemi mpaka nashangaa Kemi anatusiwa tu juu ya kuwa best yangu, hakuna kitu kingine.
Leo
Hey, ametusiwa akaambiwa venye hiyo nyumba anakaa ni vintage, ni mzee. Nikuonyeshe my Italian nini utafaint kitchen.
na Kemi kwani alipingana nini si unajua sasa hiyo
Kemi anakuwaga tu ametulia. Kemi si ni random guy.
Ametukana na nani? Ametukana na nani?
Na hizo chokora za magazeti.
Me I think JB nakwambia you are dealing with people with mental health. Kwani Kemi amekuja akasema ni new ama ni nini na amebishana.
Aki na ni venye Kemi wa brag. Gosh. Hey, guy.
Hata hawajauliza ni kama ni kwake ama si kwake.
Exactly. We
Me I think watu hayuko sawa. Uko na Italian kitchen, it's yours. Na tupingani.
it's yours.
Hata mi nipike na nini na kuni. It's mine.
Thank you.
It's your Italian kitchen. Hakuna siku yenye nitai kuja kwako kupikia huko. Enjoy. Wakenya tuache ujinga. Vitu ndogo ndogo tunaringa nazo. It doesn't make sense. People with money.
I
Wengine ni depression. Wengine ni depression.
Si ndio hizo nani dia ametufunza leo jamani.
Na imagine watu wako nazo, they don't talk.
People are going through a lot. People don't talk.
People don't talk.
Mi hata most of the time naongeaga kwa sababu wao ndio wameanza kunidhalilisha. So I'll have to talk. I'm not the kind of person nitakuja nianze kusema oh niko na hii niko na ninipite mahali maybe niliposti kitu mahali kwanza nimesikia na postingi chakula na vile nachukiaga hiyo tabia. I don't do that. Naonanga ikiwa ile yani those are the things nilifanyanga nikiwa my late 20s. Jamani I'm 40. Nimesikia na postigi nini? Na kwanza nasikia nini?
Birthday yangu ile nini coins nilipewa ndio zilinifanya nikapeleka hata mwanaume nani dinner for the first time. Sijawahi kanyaga tena, gosh. Na huyo mtu anaongea ni mtu ananijua.
And there is nothing wrong with that, JB. You should be celebrated. Ulipeleka bwanako out.
Exactly.
It's a win.
It's a win. Every man wants a woman like you mwenye anaokota coins anampeleka out.
Exactly. We. Magi Magi tuzumie, lakini hawajaanza. Wakiangusha tutawaambia, tutawazumia Jenny. Wacha wamalize kwanza.
Mi sijui mbona Wakenya tuko na vitu ndogo ndogo zinatusumbua. Mimi JB hata nikuwe naishi juu ya mti.
Yaani umenifanya JB, I miss those days kwa Dutch.
Yes. Hausikiki Mama Mariana.
Nani simu yako?
Thank you Queen Melanie.
Unanisikia sahi?
Yes. Tunakusikia.
Those times tukiwa kwa Dutch Globe kuko na ujinga kama hii.
Uchawi ilianzia huko, umesahau wewe. Umesahau uchawi huko ndio
Eh?
By the way, eh.
ilianzia.
Unasemaje?
Hii ni extension ya uchawi.
Hata nimeshangaa.
Eh? Mm. Huko ndio kulikuwa na bullying. Wewe umesahau Ralph Muli vile alikuwa na bully watu kwanza. Unajua Ralph alikuja huko akashindwa kubully watu, akapata hapa watu ni vichwa mbaya pia.
Na kina Sauda
Mm.
sana.
Hapa mnaenda nalo. Hapa inaitwa tuende nalo. Facebook kuna kitu alisema, anasema Facebook wamama wengi sana walijimaliza, which is very true. Hapa ni tuende na Mm.
Ah, kweli kweli.
Ooh.
Msinzia kama sijui kitu gani. Ningekuwa na marungi at least, lakini sina marungi. Acha nikalale.
Yaani hauna hata ka drink. Ai.
No, kuanzia kesho ndo nitaanza.
Mi nitakunywa baadaye.
Magi, Magi, hebu zoom game.
Book.
Mm.
Book. Mama, what's the book?
Oh, it's wow.
No.
Guys, I'm back. I'm back. Bado haijaanza.
Mimi ndio umeniona roho.
Bado haijaanza guys. Ikianza nawaambia, nawazumia.
Shuka. Mimi ndio
Hedi kuja na sura. So tukuje na nini? Na video Magi koma.
Wacha ni come. One minute. Na sasa hii nini yenu na JB hata huwa i-extend, mtajipanga.
That one is
Tutaona tu, tutaona tu ni sawa.
Mtafinya macho.
Mama, it's a book.
Mhm. Yeah, it's very nice, Travis.
Hebu mbona hii nini yako ifunguki?
Inakuwaga hivyo, but tutaona tu hata hiyo kidogo.
Wacha arudi, sijui ameenda wapi. Ako na blank inaitwa aje?
Oh, blank nini?
Gai, nimemwona pale akiinama huko nyuma. Fungua kamera please babe. Maggie.
Sijui ameenda wapi. Tuweke chini. Kama mtaiona.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.